Salamu wa rahmatullahi.
Na nathubutu kusema kwamba katika siku ambazo tumepata kheri ya kutembelewa na wageni watukufu ni pamoja na leo hii. Watu wa Shinyanga tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ndugu zetu hawa kuwa na mapenzi na sisi, kama alivyosema ni kweli. Sayyid, tulivyokuja Mambrui tulitembezwa tukaona baadhi ya maeneo. Nilivyorudi niliwaambia Waislamu, wengine waliamini, huenda wengine hawakuamini, lakini tulifika mpaka kwenye markaz kuu ya Sheikh na
Said Mutammam.
Said Mutammam. Tayib, na bahati nzuri amiri vile vile alikuwepo, wote wawili tuliwakuta. Miongoni mwa mambo tuliyoyaona pale Mambrui ambayo nilihadithiwa kwanza kabla nilipokwenda nikayaona kwa macho yangu na nilizungumza hapa msikitini. Kwanza nifahamisheni kwamba Sayyid Jafar aliyekuja, maana Sayyid Jafar anakuja sana, na hapo alipokaa ndipo mahala huwa anakaa, sijui imekuwaje na umekaa hapa leo.
Imekaa kwa kaka yake.
Hapa hapa.
Mashallah.
Kwa hiyo Sayyid Jafar na Sayyid Mutammam wao ni ndugu wa baba mmoja, watoto almarhum Sayyid Sharif Muhammad Albidhi, na wao wanafanya kazi alikuwa ikifanya shekhe yule, na kama tulivyoambiwa na tunawaambia tena, hawa mabwana hawa walivyo, ukiwa una uwezo wa kuweza kuitaja tarehe yao, wao wenyewe wanajua tarehe yao wanavyoitaja huwa inarudi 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 mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mara nyingi Sheikh Hassan husema Ahlul Bait. Sasa kufikiwa na mtu katika koo ya Mtume, ashrafu qabilat min al-arab, lakini ndio sayyidul arabi wal ajam, ni jambo kubwa la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni kheri kubwa tuliyoipata kutembelewa na ndugu zetu hawa. Amesema tumuombee dua, tutakuwa tuna dua ipi ya kumwombea yeye? Ila tutakuomba wewe Shekhe Said utuombee dua. Tunaamini kuombewa na dua na nyinyi itakuwa ni makubuli kwa uwezo.